We Sele. Sele.
Naam.
Hebu leta hizo bakuli.
Haya.
Sasa unashangaa nini? Kwani wewe hujui kama watu wakati wa kula utenge maji?
Odi hapa.
Karibu.
Ah, asante. Ujambo dogo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Nani eti wakubwa hapo?
Eh, wapo. We vipi, mbona mnyonge mnyonge hivyo?
Nani mnyonge katoto na dharau wetu. Naomba niitie basi mkubwa kama yupo ndani.
Mama, mama, njoo kuna mgeni wako huku.
Be.
Anakuja.
Wewe katoto shule unaenda wewe? Hmm?
Mgeni wangu pia anatoka wapi jamani?
Huyo hapo huyo.
Karibu.
Ah, asante. Habari za sasa hivi?
Salama, sijui za wewe.
Ah, salama kabisa. Mimi naitwa Steven Moses.
Karibu.
Na aishi hapo chini hivi kama Mose.
Ndio.
Bondeni kama unapita hivi kuna nyumba ya njano kwa pale chini hivi kama unainuka. Sasa nilikuwa na matatizo, nilikuwa naomba niazime simu, kuna mtu anataka niongee naye. Kuna matatizo makubwa sana.
Simu, mbona mimi simu yangu hii haina salio?
Iko wapi? Sio hapo.
Ndiyo, simu ndio hii, lakini haina salio.
Dada nisaidie.
Mama, naomba tumsaidie, maana anavyoonekana kweli hivyo ana matatizo.
Me. Wewe naye uking'ang'ania kitu. Sasa sikia, nenda pale ndani juu ya friji pale, kuna hela 1000 kachukua kanunue vocha.
Haya.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Hamna, usijali.
Asante.
Binadamu ndio tulivyo kusaidia.
Dogo wai basi nikanunue vocha hiyo.
Vocha gani?
Kanunue vocha ya Tigo ya 500, chenchi irudi sasa hivi.
Haya.
Tukakwambia hapa mwenzio ana matatizo.
Namba ya timu. Wai basi tutapiga mitandao yote sasa. Na ni kwenu kuzuri, hongereni.
Asante.
Dogo.
Hii hapa. Mimi nipo ndani.
Wewe shika kwa nguo kwanza mama. Pale kukaa ndani kaa utumbo.
Haya.
Saidie kwangu mama.
Alafu utaniambia na nikutajie namba.
Afu wewe maneno yako haya.
Eh.
Hebu kwanza nitajie hiyo namba.
Ah ah. Shika mwenyewe, leta mimi nitajie. Eh? Ngapi ngapi?
Haya. 05
0 5
5.
Tano.
35
35
Tano.
04
0 4 30
30 93
93
94
94
47.
47 4.
4. Haya, bonyeza reli.
Mwisho.
Leli
Haya, bonyeza okay. Hapa, hapo hapo.
hapa. Hiyo ishaingia. Ataja namba.
Na, nani mimi?
Sisi tunaongea na nani? Si wewe?
Jamani.
07
0 7
15
15
48
48
13
13
07 mwisho.
0 7.
Ba mdogo.
Huyu hapo amepokea. Haya, ongea naye. Ongea, kashapokea.
Ngoja. Halo. Ah, salama. Shikamoo ba mdogo. Amna mizunguko mizunguko tu ya hapa na pale ndo iliyosababisha. Sawa.
Nani angalia kule kwa bibi naendaga kule chini. Eh? Ya, nimepakumbuka. Ba, nilikuwa nataka nikusalimie, nimeona ni ngoja. Eh, muda sana sinajua hatujaongea, nimeona leo nikupigie nikusalimie. Ulifikiri nimepoteza namba yako? Eh. Ah, kweli kweli kweli, haki ya Mungu kweli. Aya, sawa. Nifanyie basi, hata kuna kipindi ulisema eti ndo nifanyaga mpango, nifanyie mpango basi ndugu yako. Eh? Aya, aya, sawa. Alafu nani mama yupo wazima wa kusalimia, ila sijamwambia kama nitaongea nawe kwa siku ya leo. Aya. Aya, sawa, asante. Aya, sawa, baadaye. Ila angenifanyia hivyo ningefurahi kweli. Iko nani? Uma, bye. Aya, sawa, sawa. Aya.
Wewe si umesema na matatizo?
Sasa kwani shida nini?
Kumsalimia mtu hivyo ndo matatizo?
Sasa kukaa sasa mtu ni muda mrefu sijaongea na si matatizo tu hata hayo jamaa.
Yaani mimi nimetoa kiakiba changu ndani nimekupa wewe ukanunue vocha, kumbe unataka kumsalimia tu mtu wako. Mwangalie macho yake vile kama samaki.
Mzima msinisimamie kwa simu. Watu wanatumia simu kubwa kubwa na mwazima mtu. Hiyo mnaona simu watu wana smart na wa mind hiyo.
Ah, ushamaliza shida yako ndo unatolea maneno ya kashfa kashfa eh? Haya mkuu umeshinda wewe.
Na usirudi tena mwehu wewe. Tuondoke ndani mwanangu.
Mweu nani? Eti umemwambia nani mweu? Wewe. Umemwambia nani mweu? Jamaa mtu ukitafuta mtakipata, mtafuta kifo. Msaidia mtu kama simango masimango. Sipendaki mtu anisaidia kwa masimango. Njoo mchukue hela yenu. Toke nini wafinye shingo. Sasa hizi kaka.
Salama bwana, kwaje?
Salama kwema?
Fresh.
Ah, asante.
Vipi mzee?
Ah, salama. Sasa.
Eh.
Ah, mimi bwana nilikuwa na shida moja. Naomba unisaidie.
Shida gani? Shida gani?
Nilikuwa nataka nimpigie baba mdogo hapa, kuna kitu nataka nimweleze kuhusu bibi cha muhimu kweli.
Mtandao gani?
Hii namba sio cha, ni namba.
Eh. Hii Airtel mzee. Unakaa wapi kwanza?
Nakaa wapi?
Unakaa wapi?
Wewe unifahamu una
Ah, mimi sikufahamu wewe unakaa wapi mzee?
Muongo.
Wewe unakaa wapi?
Si hapo nyuma hapo.
Nyie mnakuwa wezi nyie. Shika hiyo.
Ili neno la kizuizi la password ushalitoa?
Eh, toweka tu fresh.
Na
Line namba 2.
huku kwenye mbili.
Eh, line namba 2 hapa, line namba 2.
Eh, halo.
Nani mwenzangu?
Ah, na naiba mdogo, mimi sauti yangu huijui.
Ah, ba mdogo na kila siku tatizo, kila siku nabadilisha namba ba mdogo. Kwema lakini.
Ah, kwema hii nimeazima tena bwana.
Poa, salio ongea chap chapu, salio.
Nilikuwa ah, sawa. Ba mdogo na wewe naye sasa ni nani? Wewe lengo langu kubwa lote lile jana nilikuwa nataka naomba nitumie hata
Sasa ba mdogo. Mbona mimi jana pale ulipokata simu swala hilo nilituma pale pesa shilingi 10,000 ukuiona kwani?
Ulituma hela?
Jana nimetuma shilingi 10,000 baada pale kumaliza kuongea ba mdogo.
Muongo. Sasa kule
Kwani ukuiona? Ina maana?
Sikuiona. Ulituma kweli?
Jana nimetuma ba mdogo. Mimi nikutanie ba mdogo na utani na wewe.
Bwana acha ubarikiwe. Shika.
Nashukuru kaka.
Poa, haina noma. Watu wengine bwana.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Anko, na wewe umekuja tena? Unalazimisha ugomvi sasa. Anasema kilichokuleta.
Sasa angalia mdogo wangu yupo. Yupo. Eh?
We mama wa nini? Akati siku zile ushakuja ushampiga mtu na leo tena unataka umpige mwingine eh?
Una shida gani?
Samahani dada. Da, siku ile bwana, kusema kweli nilipita.
Wewe sema shida yako, sijizungushe zungushe hapa.
Siku ile bwana nilipitiwa.
Kwa hiyo
Siku ile nilipitiwa ati nilikuwa nasema, ujue mimi mpaka niseme ukweli, huwaga sio rahisi. Vile nilivyokuwa naongea ongea, pale ati nilikuwa serious hamna. Ndio maana nilivyorudi mara ya pili siku ile. Kama unakumbuka, dogo unakumbuka. Sasa kama unakumbuka siku ile ilikuwa unanicheka au sio? Ilikuwa siku ile kama nakumbuka, niliondoka yani nilivyorudi mara ya pili.
Wewe nisikilize. Kwa hiyo ukiwa na shida zako ndio unajifanya unarudi tena hapa kwa mara ya pili. Uje tukashifu kama ulivyotukashifu siku ile.
Hamna. Na ujue watu lakini kuelewana sehemu moja. Mimi siku nilivyorudi simu hiyo siwezi kuisema vibaya. Simu haina ubaya hii. Ila kabisa simu napiga, unapiga simu napiga niseme ubaya. Hapana dada, usinifikirie vibaya. Sasa
Sema haraka, changamka.
Naongea sasa, nilikuwa na nani, niliongea na babangu mdogo akaniambia eti kuna nani, eti kuna taarifa iliyopo aliyonifanyia kwenye simu.
Kwenye simu? Taarifa gani?
Aliniambia kuna aliniwekea kiasi eti.
Kiasi.
Kiasi nini? Chakula, hela?
Kiasi chakula. Alisema nani, nilikuwa naomba, naomba simu kidogo. Kuna hela alituma maana yake.
Hela?
Hebu naomba simu. Naomba simu kwanza.
Wewe mama kashasema.
Ngoja, naomba simu. Watu wanajua nakataa.
Kachukua simu pale kwenye kiti.
Mmevaa mnakataa. Nipe simu niwapigie wenyewe Tigo tuone.
Kwenye kiti ipo.
Haya.
Alituma bwana dada. Hajatuma.
Sijaona hela kusema
Sema ukweli.
Haya, hii hapa.
Mpe hiyo simu.
Apigia Tigo yako.
Angalia.
Tigo Pesa.
Bwana wapigie. Wewe huwezi kuniibia. Mbinu zote za mjini mimi nazijua. Kuna mtu anaweza akaniibia mimi. Anasema tume.
Haraka basi, nataka niingie ndani nikalale.
Wewe subiri.
Karibu Tigo, huduma kwa wateja.
Anza kaniibia mimi wewe.
Unaibiwa unajibia mwenyewe.
Kwa huduma ya mkopo wa muda wa maongezi na bonyeza 1.
Subiri, subiri.
Kwa huduma ya Tigo Pesa bonyeza 2.
Bonyeza 1 wewe.
So
Kununua vifurushi bonyeza 3. Kwa taarifa za salio la Tigo Pesa kawaida za salio la vifurushi bonyeza 4.
Kweli mwaka kupatwa kwa mwezi.
Kupata PUK bonyeza 5.
Namba ngapi? 9, ngoja.
Settings. Kuongea na mhudumu wa Tigo Pesa bonyeza 1. Kuongea na mhudumu wa data bonyeza 2.
Subiri.
Kuongea na mhudumu wa Tigo Bima bonyeza 3. Kwa huduma ya Tigo Nivushe bonyeza 4.
Bonyeza 1.
Kuongea na mhudumu wa kawaida bonyeza 5. Simu yako itarekodiwa kwa ajili ya kuboresha huduma zetu.
Subiri.
Thank you for calling Tigo. The next representative Asante kwa kupiga Tigo.
Anapokea sasa, subiri.
Mwakilishi wetu wa idara ya huduma kwa wateja atakusaidia muda si mrefu.
Halo.
Christopher Karule, naongea na simu kutoka Tigo. Naongea na nani mwenzangu?
Nani mimi?
Mimi naitwa Steven Moses na natokea huku Buza. Nilikuwa nasema hivi.
Steve, naomba nikusaidie. Una tatizo gani mka?
Nilikuwa na nani jana kuna watu afu eti naongea nao wanakataa. Jana kuna nilikuja huku nikawakuta mwanamke
Steve, naomba uzungumze polepole kidogo, naomba uongee katika tatizo.
na
Tatizo gani unalo?
sasa tulikuwa babangu mdogo alituma hela. Sasa hawa niliochukua simu kusema wanionyeshe ushirikiano, hamna. Wakasema eti wao sasa eti mimi ndo naonekana mbaya, eti kaka mimi hapa na ubaya gani kama walituma hela ndugu zangu afu wao hawajanipa.
Okay, hiyo pesa ilitumwa katika namba hii.
Namba hii ilikuwa mida ya mchana. Si huku huku kwetu ilikuwa jana hiyo.
Okay, ni kweli kabisa, inaonekana katika mida ya saa 4:30 mchana ilitumwa shilingi 10,000.
Uliona afadhali sasa naweza wananipaje? Hem, rudia tena wasikie. Ngoja, rudia tena.
Ilitumwa shilingi 10,000 mida ya saa 4:30 asubuhi.
Nashukuru bwana niliposikia. Nye.
Naam.
Njoo. Sasa mnakataa nini? Mnakataa nini? Si hapa nilikuwa naongea na mbona mmetoka kwanza? Umeongea naye si umemsikia anavyosema?
Hivyo baba, si tuache kufanya kazi zetu za ndani tukusikilize wewe?
Subiri nimpigie. Subiri njoo katoto uwe shahidi. Subiri nimpigie tena. Subiri. Subiri. Subirini hapo msiondoke tena sasa. Subirini.
Karibu Tigo, huduma kwa wateja.
Mbona kanirudisha mwanzo tena?
Press 1.
Mbona kanirudisha mwanzo tena? Alo, samahani bwana, nilikata kidogo kumbe walitoka.
Unaongea na Husna Abdalla kutoka Tigo. Samahani, naongea na nani mwenzangu?
Nani mwenzangu? Nani uliza tena nani tena mwenzangu? Acha nani? Utafu acha kupokea simu ambazo sio yako. Mpe huyo niliongea naye mwanzo.
Samahani, mimi ni customer kutoka Tigo. Naomba nikuhudumie tafadhali.
Nasema hivi, mpe huyo niliongea naye hapo, najua ni mume wako. Mpe niliongea naye mwanzo bwana, msinichanganye na nyie.
Samahani, unaweza kunielezea tatizo lako nikusaidie?
Si mambo haya ya hela. Au nyie ndo mlioichukua?
Hela ipi?
Mchanganya. Mpe naomba dada, angalia dada. Eti sikia. Mpe simu huyo niliongea naye mwanzo.
Tafadhali, wote tunafanya kazi moja. Naomba unielezee shida yako nikusaidie.
Jamaa, au nimekosea namba, nimepiga nyingi. Mbona ni ile ile ya mwanzo 100. Alo, umesikia?
Nakusikiliza.
Mpe huyo niliongea naye mwanzo jamani, mbona mnanisumbua?
Mimi ni customer care kutoka Tigo, naomba nikusaidie.
Labda sio ndio nisaidie. Wa mwanzo kama nishajua mnachotaka unifanyie, mnibie tena. Shika simu. Shika.
Tuondoke.
Nishajua ni ndugu zenu sijui.